Yo, mambo vipi? Najua wote washikaji zangu mnafuatilia Global TV ya YouTube online, najua mko fresh. Tampata wapi kama yule mwenye tabasamu kama lile, nimpende anipende, awe wangu maishani. Shida wewe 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 wewe, noma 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 noma. Namzungumzia legendary ama mkongwe kwenye Bongo Flava Q Chillah ama Q Chief. Q Chief kuna ukimya fulani ulikuwa katikati, kajaribu kutoa ngoma. Q Chief anajaribu kurudisha heshima yake Bongo Flava kwenye game, lakini anahisi kuna ugumu fulani. So alichoamua Q Chief ni mkutana naye Madale kwa mara ya kwanza kwenye hafla ambayo aliandaa Diamond Platnumz kwa ajili ya mtoto wake wa kiume alikuwa anafanyia 40 na sherehe ya kumtoa siku ya 40, Prince Nillan. Diamond, Harmonize, Rich Mavoko pamoja na Rayvanny walikuwa wana perform kwenye stage moja. So Diamond akawa amemuita Q Chillah, akamuita kwenye stage. Q Chillah akawa amekuja, baada ya kuja tu akawa ameomba mic, akasema naomba kusema kitu kimoja. Akasema hivi: nashukuru wote waliokuwa wamekosa imani nami, lakini leo wananiombea mazuri, wakiwemo mashabiki zangu pamoja na Diamond Platnumz. Na mwisho akasema kuna maongezi mengi sana yanaendelea chini chini, lakini sisi hatuyajui. Kuna story zilikuwa zimezegaa katikati kwamba Q Chillah amesign WCB, mara Q Chillah yuko wapi, lakini ukweli kamili ama ile official story ilikuwa hamna. Lakini jana Q Chillah akasema neno moja tu, WCB for life. Huenda labda kuanzia sasa Q Chief akawa chini ya uongozi wa WCB.
Naomba niseme asante kwa Mwenyezi Mungu kwa kunipa nafasi nyingine kwenye maisha yangu, kwa watu ambao walikosa imani na mimi lakini leo wananiamini, ikiwemo nyinyi na Diamond Platnumz. Kuna maongezi mengi sana yamefanyika chini kwa chini ambayo watu hawajui, na mdogo wangu anajaribu kuni contact na kuniambia bro, tunaweza kusawazisha makosa machache. So leo namuomba radhi na nataka nimtakie maisha mazuri yenye furaha, na niseme tu kwamba WCB for life, one time for my nigga. Your boy Q Chillah, for the way. Thank you too much.
Baada ya hapo Q Chief akawa amemwita Diamond Platnumz, akaomba wakae katikati ya mashabiki zao waanze kuimba. Akasema naomba kukaa hapa katikati nianze kuimba. Akatoka kwenye stage akakaa chini akaanza kuimba.
Nikumbuke kwa tabasamu la usoni, simanzi moyoni.
Q Chief alitoka pale alipokuwa amekaa chini akaenda kukaa chini ya stage ambapo walikuwa wamesimama Diamond Platnumz, Harmonize na Rich Mavoko. Q Chief akawa anaimba nyimbo ya Ukimuona. Cha kushangaza alizua kelele nyingi ama shangwe baada ya kuimba ile nyimbo na kulitaja jina la Zari na la Wema Sepetu.
Waliumba dunia mapenzi tangu data yashanifika leo. Mungu aliumba dunia mapenzi tangu data yashanifika leo. Sina budi najaribu kupapasa habari tamu na zari kila mambo mabaya nitasema mapenzi matamu, tafadhali atanipenda nimsahau na wema hata mapenzi magumu.
Ila kama unataka kuwa wa kwanza kupata story hizi na kuona story hizi za kijanja, story za entertainment zote za mjini hapa, yani town, make sure kila siku una subscribe kwenye YouTube ya Global TV. Facebook na Instagram tunatumia Global Publishers, Twitter tunatumia Global Habari.